Asanteni sana mara nyingine Wakenya wazalendo. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Mimi ndiyo mtetezi ambaye anatetea wanyonge, haswa vijana kama miaka yangu. Je, mambo inazidi kukua magumu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Pili, mambo inazidi kukua teresi kwa Central Kenya kwa Mheshimiwa Naibu Rais Gachagua. Kenya Kwanza, serikali lao inazidi kukua na malumbano ama muyumbuko, ya kwamba serikali inayumbayumba. Kenya Kwanza, ajenda zao na nia zao zinasambaratika. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Boni Khalwale amesimama kidete akasema kama naibu rais amepewa jukumu ya kusukuma ajenda ya kahawa na maziwa, yeye pia kama seneta wa Kakamega anasukuma ajenda ya miwa kutoka maeneo ya Western Kenya. Kuna nini? Mheshimiwa Boni Khalwale anasema ya kwamba, nikimnukuu Mheshimiwa Seneta Boni Khalwale, anasema serikali hii ambao wao wenyewe walioweka kwenye mamlaka chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto haipeleki wananchi haswa jamii kutoka Western Kenya vizuri. Je, kuna nini?
Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean lobabola bakulanga makure from government to government.
Jinsi walipoagana na Mheshimiwa Rais ya kwamba baada ya kutua uongozi, kampuni zote ya kusiaga miwa kutoka jijini Western Kenya wataanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Boni Khalwale anadai ya kwamba mambo zao na mpangilio zao kama jamii ya Mirembe inasambaratika. Kwa sababu gani? Mtungua imeingia mchanga. Mambo zao na ahadi zote waliopewa kama jamii ya Mirembe imepotelea na imesambaratika. Ya kwamba Mheshimiwa Rais ameziba masikio kwa ajili ma viwanda ya miwa, viwanda ya fan paper na viwanda zingine mengi ambapo inapatikana maeneo ya Western Kenya. Mheshimiwa Boni Khalwale nikimnukuu anasema kwamba hii sio serikali ambayo walikuwa wanatarajia ili wao wenyewe waridhi ya kwamba serikali ni njema kwao.